Mtoto akiwa tumboni, akiwa na mimba, kwanza tu pale tu anaweza kumchukia baba, kwa sababu mimba zingine basi eti anasababisha eti amchukie baba, eti amchukie. Mimi siamini kabisa hilo, siamini kabisa hilo. Hilo ni pepo kubwa sana. Eti kwa kweli mimba imenifanya nimchukie mume wangu, alafu noyita kankenjoka, yaani kuanzia asubuhi noguni itaka eba sasa tuizati noguni itaka, yani nkenjoka, yaani ni madini. Unakuwa na upungufu wa madini. Ndio hospitali dispensary wanakupa vidonge maalum vya madini, unakuwa na madini. Usilae mapemba hayo, wewe sio nyoka. Wewe sio nyoka. Yaani mapemba wanavyotengeneza kule Mwanza kule ni mapemba yale. Mbali bata nenzi tu kanyaga tu miguu wanakanyaga, wanatoa mate wanakunja kunja mapemba yale, wanayapakia wanapakia wanarusha huko takataka, unashukua tu yanakacha. Yakata. Jamani mimba hii. Kacha. Una kapemba huko shosti. Pepo kapemba. Nakula udongo mtoto wangu anataka udongo. Amekuwa nyoka. Na kiu. Amekuwa nyoka mtoto kula udongo. Kwa unakuta inavyoendelea katika malezi, mama siku zote anavutia watoto kwake. Anavutia watoto kwake. Kila anachofanya anavutia watoto kwake. Kila anachofanya anavutia watoto kwake. Kila anachofanya baba anapochelewa kurudi nyumbani ameshaongea. Anawaambia watoto, anaongea maneno ambayo watoto yanawapanda. Yanawapanda, maneno yanaenda kukua, yanaenda kukua, yanaenda kukua. Mama anaharibu watoto, watoto wanaanza kumchukia baba. Watoto wakifanya kosa, subiri baba yenu waje. Kwa hiyo maana baba anakuwa ni mtu wa kupiga, yani mtu baba, yani maana ni kiumbe wa ajabu kwenye familia. Yaani akifika maana yake ndiye anaanza kupewa makosa ya watoto. Anaanza kupiga. Wakisha kufanya makosa wasikia baba yenu akijua, hey, ndio atakachowafanya. Haya, sasa kinachofanyika hapo, baba wewe mko chumbani kule umepanga na mama, na mwachia pesa. Hii pesa nunua nyama, hii pesa tawanunulia nguo sokoni kule, mtoto wapendeze. Basi unaenda kuchakari kutafuta pesa baba. Akileta kanyama mama nyumbani, wanangu nimewanunulia nyama. Mule mpendeze. Baba yenu sasa ameenda wapi huko? Yaani kwa kweli huyu baba yenu sasa ameenda wapi? Angalia hata mpaka muda huu. Akita viatu, wanangu nimwaletea viatu, mpendeze. Baba yenu hata huwa hawanunulii viatu. Mimi nawaletea viatu. Umeona? Watoto wanakuwa wanajua mama ndiye ananunua kila kitu. Mama ndiye anatoa pesa. Mama ndiye anafanyaje? Ndio maana katika semina kama hizi tunajifunza kwamba baba funguka. Unapotaka kutoa pesa, toa hadharani watoto waone. Acha pesa ya matumizi watoto waone wote. Usitoe umejificha. Akina mama hao wanachokifanya ni sumu. Wanapanda sumu kwa watoto mpaka ukifika chuo kikuu kule utashangaa akishapata kazi mtoto atamtumia mama 200,000, wewe atakutumia 20,000 baba. Na akishakutumia 20 atamwambia mama, baba nimemtia hapa na yeye 20,000, hujakaa sawa, mama anakuja hatuna sukari. Hata ile 20,000 unaitoa unaomba kwenda kununua sukari. Yeye ana 200,000 ametumia. Ndio mateso ambayo yanawatesa akina baba, wanakufa. Akina baba wanakufa. Watoto tunawalea kwa shida, tunawaandaa kwa shida, wanakuwa kwa shida, waenda sekondari wanafanikiwa, wanakuwa na maisha yao. Unakuta mtoto mmoja yuko Mwanza, mwingine yuko Iringa, yuko Dar es Salaam, wengine wameolewa huko. Mama anaanza tu, utafikiri ni rahisi. Anaanzia Mwanza mama. Utasikia nikitoka Mwanza naenda kwa mtoto wangu Iringa. Toka Iringa mama huyo yuko Dar. Baba huko nyumbani unaishi na mbwa na vimbuzi viwili. Unakimbiza navyo kufunga porini. Wakati mwingine kamba zinajifunga unatandikwa mwele. Mungu wangu nisaidie, Mungu wangu. Yaani baba lazima ufe tu. Lazima ufe. Kule huko unaanza kujipikia, unaungua, una uzoefu wa kupika, mama yuko anakula bata kwa watoto wake Mwanza, kutoka Mwanza Dar, kutoka Mwanza Iringa. Ziara kama rais. Kama Samia Suluhu Hassan. Anapita tu anakotaka mama anapepea. Kwanza hata yale ameshapendeza, yani maana yake anatembea wakati mwingine anamtumia ndege. Mama usipate shida kutumia hela ya ndege. Sasa ya ndege mama. Sawa wanangu, baba yuko na nguruwe nyumbani. Uko ni sempunu. Enjangwa zirabangara mu msebule, yani paka wanapita sebule. Yani baba anakaa na wanyama.
Baba anakaa na wanyama. Watoto walishakuwa wote wako masafa, wana maisha yao, lakini mama, kwa sababu baba ni ngumu kwenda kukaa kwa binti yako aliyeolewa. Baba unaendaje? Haijawahi kuwepo, lakini mama anaenda kukaa. Maisha kilivyo tofauti hiyo. Sasa hapo ndipo kina baba tunapata mateso, lakini mazingira yote yanaandaliwa kuanzia kwenye utoto. Kwenye utoto. Kwa hiyo akisha matumizi baba, akisha vyote upange, muwe na umoja pale kwenye familia. Muwe na umoja, muwe na nguvu, muwe na upendo mkubwa sana. Muombe Mungu akupe neema, upendo usipungue. Tumejifunza upendo unapopungua, tukajifunza upendo usipungue kwa njia gani? Tumejifunza. Buni mbinu baba, hali ya uchumi, uwe na kikao kwenye familia. Mtoto hata kama ni wadogo, uwe unaongea hata kwa wiki, fanya kikao na familia yako baba. Wewe ndio kichwa cha familia, weka mikakati, weka mipangilio. Namba 3 ni swala la uchumi. Lazima muwe makini sana kwenye mambo ya uchumi. Uchumi muwe na nia mamoja. Kipindi hiki tunapoelekea, maanake ni mpango wa shetani katika ile 50-50 ambayo iliasisiwa kule Beijing. Ule mpango ni wa shetani kuwainua wanawake ili waje kuwa juu ya wanaume, na wakishawainua manake wanaume wadharauliwe na utawala ubadilike katika dunia ili wanawake wawe na nguvu. Ndio kinachoendelea duniani kule. Lakini kanisa limeshtuka. Roho Mtakatifu anazidi kutoa maelekezo na kutoa mwongozo katika habari ya kwamba ya 50-50 ni mbinu ya mwovu. Haleluya. Angalia, fanya mahesabu. Mwanamke ambaye ana pesa, wenye ndoa katika 100 labda ni wawili. Nachunguza ndoa zao. Mwanamke akishapata vipesa kidogo, mwanamke vipesa kidogo tu kwenye vikundi vyao isa isa nini, wakachangamka changamka, kaanza kufanya tu biashara. Mwanamke anaenda sokoni anauza tu dagaa, akapata kachenji, angalia anavyobadilika. Kaela kadogo tu, angalia anavyobadilika. Naweza kaenda eneo hata bila kutoa taarifa. Namuuliza, yeye umeenda wapi? Ah, tulikuwa na chama tukaenda kule, tulikuwa tumeenda Rugera wanachama. Mbona hukuniambia? Ah, ya sasa nikwambia kwanza ungenipa nauli. Mimi nauli si ndo ninayo. Haya, anarudi. Baada ya kurudi nyumbani, kuulizwa tu kidogo, mwanamke anaanza kupanda sauti, kamdomo. Kamdomo. Yaani mwanamke, unajua wanaume hawapendi kelele. Wanaume hawapendi maneno mengi wanaume. Wenyewe ni kazi kazi na utulivu. Sasa wewe unaanza kuongea maneno ya ovyo ovyo. Sasa wewe, mimi nilienda kule Rugera, wanachama wangu wenzangu, mimi kwanza mimi ndo katibu. Ndio inabidi niende. Sasa wewe nikikwambia nilijua ungenizuia. Ibidi niende, kisha nitakwambia. Kama usiponielewa basi. Mwanaume anaangalia basi. Wanaume tu watu na maneno mengi sana. Ndoa nyingi sana ziko kwenye migogoro. Watu wanajiua. Wanakuja pale force, unakuta mwanaume amekaa kule pembeni kwenye jiwe, amekaa tu ameinama tu hivi. Nini baba? Ah, nilikuwa nawaza kutafuta pesa, kumbe huna kitu. Kule mwanamke amekuwa mbogo. Mwanamke amekuwa mbogo. Mwanamke kamdomo. Kamdomo. Kuongea kama cherehani. Yaani upumziki. Pumziki. Mwanamke ametoka, mwanaume ametoka amechoka, anataka utulivu. Wewe hujaweka utulivu wowote, kwa sababu unapokuja mwanaume pamoja na majukumu ulionayo ya kutunza familia ni kweli, lakini lazima uangalie jinsi ya kupokea mume wako. Kumbuka mlivyoanza. Kumbuka upendo wa kwanza, kitabu cha Ufunuo sura ya 2 mstari wa 4 wanaoandika. Kumbuka upendo wa kwanza. Upendo wa kwanza mlivyoanza, wakati unamuita baby, my carpet, sweetheart, mrembo wangu, cha moyo wangu wangu, uko wapi? Tinkarire, tinkarire, tokarire, tinkarire. Nkulinzire. Leo hii angalia. Ukizubaa unakuta hata kiporo hakipo. Mama ni chakula chini nkai. Mboni wacherewa. No mwanya kabisa sasa kule nese isatu. Wabori nkai no makutoma twalire. Debi yoko msufuria yoko leo rebe yole kabisa mane bana babisigamu. Orebe. Jiangalizie kwenye sufuria kama watoto wameacha, utaangalia kama kimo wameacha watoto mle. Nafika mle kuna ndizi mbili. Miogo miwili ndio imo imebaki mle. Unaangalia ipo nafuta shuka. Shuka tu. Shuka tu. Upendo hakuna tena. Wanaume wanaishi kigaidi. Ndio maana wanaume wengi sana ambao hawajaokoka wengi wanatoka kwenye nje, wanatoka nje ya ndoa sababu hizo.
Kero ambazo mnazifanya, na wengine wanachomoka hata kama wameokoka. Wanachomoka kwa sababu tayari kero. Kero. Watoto mmeweka mbele. Mume mbona ni takataka? Hakuna chochote kile. Hakuna chochote kile, hakuna uhusiano wote. Kwa hiyo mali mnachokifanya chochote kile, shirikianeni. Kama ni utafutaji, shirikianeni. Mwanamke ukianza kuwa na pesa, hata kama una vikundi kule, mshirikishe mume wako. Mshirikishe, mnie pamoja, mfanye pamoja, mtafanikiwa katika familia yenu. Amina. Kipengele hicho ninatoka. Na kipengele cha usafi. Haleluya. Usafi. Nasingizia watoto. Oh, watoto wamekuwa wengi. Watoto wamekuwa wengi. Nakuta nyumba, najiuliza hivi ni nyumba hii au ni kitu? Nakuta pale sebuleni nguo, vinguo vya juzi, viko vina mavi, vingine vina mikojo, vina makamasi sebuleni pale. Ukisikia wageni wanakuja, watoto tegura, omugenyi naija, tegura watoto. Ondoeni vitu, ondoeni vitu sebuleni. Ondoa, ondoa, wageni wanakuja. Yaani watu wanaanza kukimbizana. Watoto wanakuwa wanakimbia, wanakimbia jikoni, wanapeleka sufuria, wanapeleka panga, wanapeleka nguo, mpaka wanagongana mlangoni. Tengeneza. Sasa unashangaa inakuwaje? Uchafu. Ukigeuka kule nyuma hivi unakuta mavi, watoto vinakuja vitoto mavi kule. Unashangaa mavi kila kona. Mtoto sawa, watoto ni baraka tumepewa na Mungu, lakini usafi lazima uwepo. Haleluya. Vyombo, utaratibu. Kombe kuna maji kwa sebuleni. Mtoto yule amekula sahani iko pale. Mtoto umfundishe mtoto kutoa sahani, mtoto umfundishe. Toa sahani. Unakuta pale inzi wanaruka, wanapiga sarakasi inzi kwenye vyombo, yani wanainuka wanainuka. Sasa magonjwa yakija, unaanza kuhangaika. Unaanza kusema oh, magonjwa haya. Haya magonjwa haya yanakuja, yanaanza kusumbua Roho Mtakatifu na Mungu. Baba niponye. Baba niponye. Unamsumbua mchungaji, amarweire, niombee. Niombee. Kumbe ni usafi tu, jambo la kawaida tu. Usafi. Haleluya. Usafi hapo sebuleni pawe na mpangilio. Ukienda chumbani utafikiri umeingia kwenye lori. Utafikiri kwenye meli, yaani mizigo, yaani unapokuwa umelala unakaa vizuri ili hilo kifurushi hilo yaani lisikubalize kichwa. Yaani unalala ukiwa na timing. Ukizubaa hilo furushi, ikishuka huwezi kupona. Yaani unashangaa hivi, hiki ni chumba au ni store? Hivi niko kwenye store, niko wapi? Nashangaa hii niko na safiri, niko kwenye basi, niko kwenye lori la mizigo, na safiri naenda Mwanza, naenda wapi? Kwa hiyo unakaa tensheni. Unakaa tensheni, mzigo unaweza ukashuka, ni huku unaanza kushuka. Unakaa kimachare, huwezi kupata amani ya usingizi. Unamuuliza, mbona mizigo umepanga hivi? Nimepanga vitu vyangu pale, ni nguo za watoto za kuvaa kanisani. Hizi ni za kushindia. Hizi ni za kwangu, usivichanganye. Haya nimepangilia vizuri. Unajua nyumba ni mwanamke? Halo? Nyumba ni mwanamke. Asidanganye mtu. Ndio maana unasema nyumba yangu. Haleluya. Sasa wewe unasema nini kupanga? Sawa, unasema sijanunua kabati, sijanunua nini, lakini sio kupangilia vitu vikapangwa vizuri kwa utaratibu mzuri. Haleluya. Hata kama nyumba haijapanuka, unaweza kuweza kupangilia vizuri. Pangilia vizuri kwenye chumba chako. Haleluya. Ukienda kitandani sasa ndio balaa. Shuka na miezi miwili imefuliwa. Harufu zimechanganyikana. Harufu ya mkojo wa mtoto imechanganyikana. Harufu ya vitu fulani imechanganyikana. Harufu ya nini si imechanganyikana. Unajua hivi ni harufu ya kitu gani? Yaani unatafuta harufu uielewi. Ni ya kitu gani? Kwa shuka ni shuka lineta nani? Yaani shuka lieleweki. Yaani shuka na wiki mbili iko pale. Wote singizia wao sijui eti sijui hujanunua mashuka yako mengi. Hilo hilo moja hata kama unalifua mara fua. Usafi. Haleluya. Kwamba na malazi yawe safi. Neno la Bwana. Haleluya. Nikifika pale sisi wanaume sisi tuna tamaa na tunapenda kwa kuona. Haleluya. Tunapoona, ndio maana hapa naenda kipengele kingine hapa tunapoelekea mwishoni hapa. Muda hautoshi lakini tena mwishoni hapa. Kuna kipengele hapa naenda kumalizia vipengele kama viwili tu. Nondo za Bwana ambazo amenipa Roho Mtakatifu kalikali. Haleluya. Haleluya.
Sisi wanaume maanake tunatamani. Ndio maana wakati ule umejipamba ukiwa mgore, alikuona akakutamani akakupenda. Kwa hiyo hiyo hali mwanamke iendeleze. Chumba, kitanda kiwe safi. Tuweka perfume kingine vifaa vya 2000, vifaa vya 500 vipo, vya 3000 vipo, katafute kadogo, katafute kapuza kwa mbali kidogo, ta kaweke pale.
Amen. Hallelujah.
Kitanda safisha, kitanda kiwe safi. Alafu na wewe jiandae, uwe msafi, uwe msafi. Sasa mwanamke umetoka kulima, una linguo limejaa yale mashika nguo yale, unapanda nalo kitandani goto. Vipi wewe, mbona hata hilo linguo hujalifua? Nimechoka mimi, nimechoka. Miguu ukiangalia kule ina mihuri, yaani mpaka anapiga mihuri kwenye mashuka pa, kwenye mashuka pa, maarama ya miguu yako kwenye kitanda. Alipotoka shambani alikuja ndio kwenye kitanda pa. Sasa kama hata unafahamu maeneo yale yanahitaji usafi sana. Sisi wanaume tunahitaji usafi. Sasa injini maana yake unaangalia injini moja kwa moja tayari, maana yake haijaenda service. Miaka imepita. Maana yake usafi haupo. Yule mwanaume hata siku moja yani hawezi. Hawezi. Kwa hiyo utafikiri mzee atafikiria labda hana nguvu. Naweza kusema labda anaweza kutafuta madawa, labda sina nguvu. Nguvu unazo, ni mazingira hayajaandaliwa. Nguvu unazo. Sasa ukiangalia pale kitanda, ukiangalia chumbani, mizigo unabidi ukwepe. Sasa akili ijiandae kwa ajili ya tukio. Unajua kawaida